Tuko katika kitabu cha Zakaria mlango wake wa pili ule mstari wa kwanza mpaka 13. Biblia inasema katika maono Zakaria akamwona mtu. Huyo mtu alikuwa anaelekea upande ya Yerusalema, na Biblia inasema mikononi mwake alikuwa ameshika kamba, na hiyo kamba alikuwa anaelekea Yerusalema ili apime urefu na upana wa Yerusalema. Lakini Biblia inasema wakati bado alikuwa hajafika sehemu za kupima urefu na upana wa Yerusalema, kukawa na malaika ambaye Mungu amemwachilia kwa ajili ya kwenda kumzuia huyo mtu asipime urefu na upana wa Yerusalema, kwa sababu Yerusalema ni mji isiyokuwa na mipaka. Yerusalema ni mji ambao haiweza kuishi katika mipaka. Nataka nikuambie leo, siongelee habari ya Yerusalema mji, lakini naongelea Yerusalema mwanadamu, mtu fulani anaonisikiliza sasa hivi. Kuna mtu anayonifuata kwa mtandao, kanisani, nyumbani kwako, njiani, mahali popote ulipo, na kwa kukwambia wewe ni Yerusalema. Mwaka hii ya 2026 hakuna mtu atapima urefu wako, hakuna mtu atapima upana wako. Waliyezoea kupima urefu wako na upana wako kwa miaka ziliyopita, in 2025, in 2024, 2023, walikuwa napima urefu wa mshahara wako, walikuwa napima urefu wa huduma yako, walikuwa napima upana wako. Wanasema utavuka mpaka fulani, wanasema wewe utaishia hapa. Wanaweka vizuizo, wanaweka mipaka ili wewe usivuke, ili wewe usiende mbali, ili wewe usitoboe. Na kuambia mwaka huu wa 2026 wanaenda kusoma namba, watakuona ukifanikiwa, mipaka yao haitaweza kukushikilia tena. Kumekwisha katika jina la Yesu. Nimetangaza kama nabii kusema mipaka zao inaenda kufeli mwaka huu. Nasema mipaka yao inaenda kuexpire. I prophesy to somebody, mipaka ya maadui zako inaenda kuexpire. You can say together with me, repeat after me, sema inaenda kuexpire. Nasema mitego zao itaenda kuanguka. Mwaka hii ni ya kwako. Sema tena, is my season. Hii ni wakati yako, ni season yako. Mtu katika season yake hakuna anaweza kumdondosha. Mtu katika time yake hakuna anaweza kumdondoza. Hii mwaka ya 2026 visiyewezekana vitawezekana, visiokuwa possible vinaenda kuwa possible, kwa sababu Mungu anaachilia wa malaika wakazuie maadui zako na kutabiria jioni ya leo, maadui zako wanaenda kuzuiliwa. Oh my God, maadui zako wanaenda kuzuiliwa. Wale walikuwa na kuwinda kazini ili mshahara wako isipande, na kutabiria kuna mshahara inaenda kupanda. Wale walianza kusema utafanikiwa kupata kazi, nimeona Mungu anaenda kukupa kazi kabla mwaka wa 2026 yamalizika. Kuna testimony unaenda kuileta, kuna testimony itatoka kinywani mwako. Watoto wako wanaenda kuinuliwa. Kama watoto wako hawakukuwa wanafunza shule, mwaka hii Mungu anaenda kukupa mapato, Mungu anaenda kufungulia kazi, maisha yako yanaenda kuwa stable. Tunaanza kukanyaga mitego yote, tunaenda kuondoa kila lahana za ukoo. Kuna misemo za ukoo iliweka mipaka kwa maisha yako, kuna madhabahu za ukoo iliyoweka mipaka kwa maisha yako. Walitaka wewe usivuke mpaka, walisema wewe utaishia hapa. Ni mchawi gani aliyopima urefu wako, urefu wa mafanikio yako? Kuna wengine ni watumishi wa Mungu, lakini huduma yako inafuatiliwa. Kuna watu hawatake wewe uende mbali, wanakupima urefu wako na upana wako usiku, wanakataa wewe uvuke mpaka. Kuanzia leo nimeachilia moto, moto iende kakate, iende kapindue. Mwaka huu wa 2026 haitamalizika, unaenda kupewa kibali chako, haitamalizika. Mungu anaachilia kibali. Mungu anaachilia kibali juu yako. Mbingu imeachilia kibali juu yako. Mbingu inaachilia kibali juu yako. Ukiaminie kapokee mjiza mwaka huu. Mwaka huu ni ya kwako. Kuna wingo wa kimungu inaenda kusimama mbele yako. Maadui zako hawatapambana na wewe, maadui zako hawatakuona wewe, lakini maadui zako wanaenda kukutana na moto ya mbingu iliyosimama mbele yako ili kakutetee mwaka huu. Mwaka huu sio wewe utatetea maisha yako.
Lakini Mungu anaenda kutetea maisha yako. Wanani wanaweka mipaka mbele yako ili wa control maisha yako? Kuna watu kazi yao ni kucontrol maisha yako. Kuna watu kazi yao ni kujua leo ulikula nini. Kuna watu kazi yao ni kujua amevaa nguo mpya, ametoa pesa wapi. Kuna watu kazi yao wakisubiria wewe ukiwaombaomba, usipowaomba wanajiuliza mpaka sahihi huyo mtu hajaonekana, leo atakula wapi? Leo atalala wapi? Watasubiri muda mrefu, hawatakuona tena. Hiyo kamba ya kuombaomba, hiyo kamba ya kuombaomba, ya kuomba misaada sehemu zote, nasema Mungu akaikate kabisa. Wewe hauna mtumwe tena wa mwanadamu, hautakuwa mtumwe wa watu. Biblia inasema taifa yangu itaenda utukufu hadi utukufu. Na kombea jioni ya leo, nenda utukufu kama utukufu. Kuanzia leo maisha yako inaenda kubadilika. Kuanzia leo maisha yako inaenda kuingia kwa testimony. Kuanzia leo Mungu anaenda kufanya kitu ambaye ni kitu kipya kwa maisha yako. Mipaka ya kizazi yako inakufanya uanze kuishi kwa hofu. Maisha yako umeanza kuishi kwa hofu. Mipaka ya kizazi inaweka hofu ndani mwako. Unajua mwezi fulani lazima nyanguke magonjwa, mwezi fulani lazima matokeo fulani tokee. Mwaka ya 2026 watasubiri sana, kuna kitakaotokea. Mambo mabaya itakutokea, na kutangazia mambo mazuri, na kutangazia safari mwema, na kutangazia baraka ya Mungu. Nasema pokea hiyo baraka, ingia kwa maombi mali ulipo, wanze kuingia katika utukufu wako, anza kuomba sehemu ulipo, mwambie Mungu, mimi naenda kuingia katika season yangu mwaka huu. Mwaka huu sio wakati ya maadui zako kutawala tena. Mwaka huu sio wakati ya maadui zako kukuchekelea tena. Hii ni mwaka wako wa mafanikio, ni season yako. Mungu ameactivate vitu kwa maisha yako. Kuna jambo linaenda kutokea, kuna mjiza inaenda kutokea, kuna baraka inaenda kutokea nyumbani mwako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako na huduma yako. Pokea hiyo kibali kwa jina la Yesu. Naachilia hiyo kibali juu yako. Oh my God.